Home remedies for menstrual cramps that we call dysmenorrhea. Dysmenorrhea or painful periods can be sometimes painful. That's why they were given the name dysmenorrhea. Dysmenorrhea ni ile wakati mwanamke ana zile hedhi zake za kila mwezi ama kutokwa na ile damu ya kila mwezi, na huwa sometimes inaandamana na uchungu. Hii ndio ambayo tunaita dysmenorrhea. Na ni vipi unaweza ukadhibiti dysmenorrhea ama uchungu wakati wa hedhi ukiwa pale nyumbani? Kwanza before tuangalie hilo, periods can be painful because of ile hormone ambayo tunaita prostaglandins that inapatikana kwa linings ya uterus ambayo inakuwa shed off. As it sheds off, ikiendelea kuisha hivyo hivyo ndio unapata nafuu na uchungu unapungua. Sometimes abdominal pain during pain periods inaweza kuwa si normal, inaweza kuwa ina tatizo. Kuna condition kama endometriosis, uterine fibroids, adenomyosis na zingine kadha wa kadha ambazo zinaweza sababisha wewe kuwa na abdominal pain or painful periods or menstrual cramps. Je, ni vipi unaweza manage hizi menstrual cramps ukiwa kule nyumbani? Kuna kile inaitwa yoga exercise. You try to pose some yoga to ease and maintain your pain. Hii ni ile wakati unajaribu kustretch your muscles, relax, stretch, relax and pause. Hii hufanya mazoezi kama hizi kidogo kidogo, unapata at least ile menstrual cramps zako zinatulia. Na pia ukichukua either chupa ama kitambaa na uchemsha maji moto, warm water, uwekelee kwa kitambaa na uweke katika, uanze kumassage uterus hapa chini, we massage pole pole. It can be beneficial na utapata hizo abdominal cramps zako zimetulia, maana uterus yako is just a muscle. Sawa sawa. So usiwe na wasiwasi ukiwa pale nyumbani. Tafadhali usisahau kusubscribe, kubonyeza subscribe pale katika hii channel ya Afya Muhimu, uendelee kupokea mafunzo kadha wa kadha kuhusu afya yako, maana sio lazima utembelee hospitali, vitu zingine unaweza ukamalizia pale nyumbani. Ukiwa pale nyumbani pia though si home remedy, lakini unaweza tembelea katika chemist iliyo karibu nawe wakati uko na muscle cramps or period cramps or menstrual cramps. Ile wakati utaenda pale utapewa group of drugs known as NSAIDs, non-steroidal and inflammatory drugs like Brufen, vitu kama hizo, paracetamol. Kama uko allergic to Brufen, use just paracetamol na utakuwa mzuri sana. Ukitembelea katika kituo cha afya pale pia ukipata yule licensed acupuncturist atajaribu pia kuangalia afanye what we call acupuncture, inakusaidia kurelax your nervous system and allow blood to flow to internal organs and ina relieve what we call inflammation. Sometimes, not sometimes, kuna herbal tea yenye unaweza tumia pale nyumbani, mfano kama ginger, bark, you have that fennel and sometimes honey and mdalasini, they help you relax very well. Na pia kula vyakula ambavyo viko kwa wingi na magnesium in your diet, mfano kama black beans, spinach, yogurt, peanut butter. Jaribu kidogo wakati uko na hedhi zako kutumia vyakula kama hizi. And then nyingine na ya mwisho nikimalizia ni try and massage your uterus for pain removal, for pain relief, sorry, with an oil. Chukua mafuta vizuri, like how can I say, it depends with, sometimes people use lavender oil. Tumia vizuri, massage your muscles, massage your muscles, massage your uterus vizuri, utapata umekuwa relieved. Mwishowe.
Ukitembelea katika kituo cha afya pale utapata what you call birth control pills that may lessen your abdominal pains. Thank you for listening, thank you for watching, and I hope you will not forget to subscribe. Press on subscribe to get more and more of our videos. Thank you. Afya Muhimu.